Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji na msikilizaji, karibu tena kwenye special edition ya Siasa Zetu. Jina langu ni Carol Ndosi na kwenye special edition hii ya Siasa Zetu huwa tunakaa na wanasiasa na tunakaa kuangalia safari zao, kujadili walikotoka, walipo sasa hivi, lakini vile vile wanapoelekea, hasa ukizingatia kwamba nchi au kama taifa tunaelekea kwenye dira 2050, lakini pia tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini vile vile uchaguzi mkuu wa 2025. Na leo niko na mgeni ambaye anajulikana kama Mchungaji Peter Msigwa, aliyekuwa mbunge wa Iringa Mjini. Ni mwanasiasa mkongwe, ni mwanasiasa ambaye tumewahi kumsikia yani mara nyingi tu akiwa bungeni, lakini na sasa hivi pia anarindima sana katika nafasi tofauti tofauti. Karibu sana mchungaji.
Asante sana, nashukuru sana.
Watu wengi sana wakisikiaga mchungaji na wakisikia kwamba uko kwenye siasa kidogo wanakuwa wanapata yani tashtiti kuelewa kwamba vipi ilikuwaje. Sasa mimi binafsi ningependa pia kusikia hiyo historia kwamba ilikuwaje kuwaje ukaanzia kwenye uchungaji halafu ukaishia kwenye siasa na mpaka sasa hivi tunakuona kwenye siasa. Na je, uchungaji bado una practice?
Asante, ni swali zuri sana.
Ndio.
Toka nimeingia kwenye siasa karibu miaka 20 nimeulizwa sana swali hilo, lakini kwa kifupi ni kwamba nilienda kusoma South Africa mambo ya theology mwaka 1999 na nilimaliza mwaka 2004 mwishoni mpaka na 5.
Okay. Ndio.
Kabla sijaenda nilikuwa kwanza kama kijana wa kanisa moja pale Iringa mjini nikifanya practice ya kufanya evangelism kwenye vyuo na mashule, wakati ule Mkwawa bado ni high school, Krelucho cha walimu, na nilitumika kuhudumu kwenye kama moja wa vijana kwenye kwaya, pamoja kwamba sio mwimbaji, sina talent hiyo, lakini nilishughulika hivyo.
Ndio.
Kwa baada ilikuwa wakati ule Pentecost Holiness by then.
Na hii ilikuwa ni kwenye kanisa lipi? Okay.
Originally mimi ni Mluteri, nikawa influence na kakaangu moja alikuwa Mpentecosti, lakini baadaye na mimi baada ya kupata awareness kubwa na kujitambua nikajikuta niko kwenye Vineyard Church.
Sawa sawa. Aha.
Ni movement ambayo ilianzishwa na mtu mmoja anaitwa John Wimber kutoka kule Marekani.
Okay.
Ni kanisa linaeleweka, linajulikana sana.
Liko Iringa na Dar es Salaam au Tanzania nzima?
Dar es Salaam lipo, Arusha. We are not that many, lakini lipo.
Aha.
Worldwide linafahamika sana. Ukigoogle Vineyard Church
Okay.
unajua.
Nawapata.
Tuko kati ya evangelical na Pentecostal.
Aha.
Tuko katikati. So we get the best from both sides.
Both sides.
Even from the Catholic, we believe they are good stuff.
Sawa sawa. Aha.
Na kwa hiyo sisi tunapita katikati.
Okay.
Sitaki niende sana huko, itatuchukulia muda mrefu.
Sawa.
Lakini kwa kifupi ni kwamba baada ya kutoka masomoni nilikuwa narudi hiyo mwaka 2004, nikafika mwishoni na mwanzoni mwa 2005 ndo nikakuta kuna harakati za uchaguzi wa ubunge na udiwani.
Kwa hiyo hapo ulikuwa hauna experience yoyote ya siasa, ulikuwa hujawahi kushiriki kwenye siasa aina yoyote?
Nilikuwa sina experience yote ya siasa na nilikuwa naichukia kabisa.
Wengi wanasemaga kwamba siasa na dini kama vile vinaweza vikashabihiana kwa sababu vyote vina deal na umati, yani kuna hadhira ambayo unasimama pale inakusikiliza, unawashawishi.
Ilikuwa ni namna tulivyokuwa tumelishwa kwamba siasa ni ya watu waongo, wasio waaminifu, lakini in the real sense ukiwa mhubiri unadili na watu.
Ehe. Ndio.
It's all about people. Na ukiwa mwanasiasa it's all about people, ni platform.
Yes. Ndio.
Lakini moja ni ya sasa, lakini na ufalme ujao. Nyingine ni ufalme wa hapa.
Wa hapa.
Sasa anyway, nilivyo wakati ule Mrema ndiye anamalizikia, alikuja Iringa AOTLP, akaja Iringa.
TLP hiyo. Ndio.
Alipokuja Iringa akaita wachungaji wengi, alikuwa anapenda kupiga nyimbo za dini na muziki wake pale.
Okay.
Wachache tuliokuwa bold tukajitokeza, na mimi ndio nimeanza kuchipuka chipuka. Sasa alialika baadhi ya wachungaji waende pale mbele waseme walau neno.
Okay.
Wengi wakawa wanaogopa. Mimi nikasimama. Sasa aliniambia niongee dakika 5. Nilivyoongea dakika 5 akasema hapana, endelea, ongea dakika 10.
Ndio.
Baadaye nikaongea, of course nikauamsha sana umati uliokuwepo pale kiwanjani Mwembe Togwa. Baada ya hapo tumemaliza, Mrema akatuma watu. Akasema bwana, naomba tuwe tunasafiri wote Wakati huo sijaamua kuwa mwanasiasa, tunasafiri wote kwenye mikutano yake, lakini nika turn down ile invitation yake.
Ndio.
Sasa kipindi hicho, lakini wakati ule nimesimama kwenye mkutano wa Mrema, one week before walikuwa wamepita watu wa CHADEMA.
Kipindi hicho sasa. Ndio. Okay.
Sasa nilivyosoma nani zao wanavyoongea, Freeman anavyoongea, nikaona kama na tano ya nikaona kama kuna vitu fulani vinanivutia, nikawa nimejiunga na CHADEMA 2005
Hii ni 2005 umesema. Okay, sawa. Kuvutia. 2005 hiyo. Baada ya kukataa wito wa marehemu Lyatonga Mrema.
wa Lyatonga. Yes, nilivyojiunga na CHADEMA, ulivyofika uchaguzi mwaka 2010 nikarudi South Africa kwa sababu nilikuwa naenda kumalizia masomo.
Sawa. Okay. Ndio.
Nilivyorudi kulikuwa na uchaguzi, watu wa CHADEMA wakawa wanataka mimi, nilikuwa nakaa Gangilonga sehemu moja ndio kama Masaki ya huko
Wacha.
Watu wa CHADEMA wakawa wanataka mimi nigombee udiwani kwenye ile kata, kwa sababu walikuwa wamempata mtu mmoja ambaye alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu wa CCM kahamia CHADEMA, alikuwa anaitwa marehemu Mashaka Tagalile. Kwa hiyo alionekana yeye kisiasa ana weight kubwa kuliko mimi. Kwa hiyo wakawa wao wananitaka nigombee kupitia CHADEMA nigombee udiwani.
Okay.
Sasa wakaja watu wakasema, bwana, udiwani wanakupa wewe, hiyo ni ndogo sana kwako. Sisi TLP utagombea ubunge.
Ubunge.
Sasa walikuwa wananigombania by then.
Kwa hiyo walikuwa wanakugombania.
Basi baadaye nikaona watu wa nani wanaleta longolongo wa CHADEMA,
Ndio. Ukaingia TLP.
nikaingia TLP nikagombea ubunge.
Ubunge.
Na kwa kweli Mrema alijitahidi sana kusupport kwa sababu aliona nilikuwa na mudu.
Ndio.
Nilivyogombea ubunge mji mzima nikawa na move sana watu. Vijana wengi wakawa na move sasa, kila mkutano nikienda wananifuata, redioni nikawa naongea sana, nikaanza kujulikana.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini bahati mbaya ule nilikuwa sina uzoefu. Mheshimiwa Monica,
Sasa hapo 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 kwenye uzoefu, mimi nataka kuelewa kitu kimoja. Umetoka kwenye kusoma huku masomoni, unasomea theology, huku umerudi nyumbani umekutana na siasa. Yaani ni kitu gani ambacho kilikuaminisha wewe kwamba unaweza ukatransition kutoka kwenye dini kwenda kwenye siasa na ukawa
niliona actually sio kwamba natoka kwenye dini, I was doing both.
Sawa.
Lakini kulikuwa na gap kubwa sana kati ya, yani nilivyokuwa naona mbunge alokuwepo, I'm sorry, I'm trying to be honest, alokuwepo mbunge na jinsi ambavyo wanawafikia watu, nilikuwa naona kuna gap kubwa sana.
It's okay. Ndio. Sawa.
Nilikuwa naona they not make people to become the best, yani hawachimbui ule ubora wa watu na kueleza kitu kinachofanyika kwenye umma. Kwa mfano na mbunge anaenda kuomba, anasema nimependeza au sijapendeza, anaongea dakika 5 alafu anasema mnipe kura. Nikasema what's this? Sasa mimi nimeenda, niko energetic, niko informed, you know South Africa, nimefundishwa vizuri, niko na exposure kubwa.
Yeah. Ndio.
Nilikuwa nikisimama mimi naongea saa 1:30 alafu natema madini tu. Kwa hiyo nikawa namwacha mbali.
Ndio.
Sasa niliona kuna gap kati ya uongozi na kwanza niliona kama viongozi wanaojiita viongozi hawaelewi hata maana ya uongozi. Kwa hiyo nikaanza kufundisha haki zao, kujua haki zao, wajibu wao kama wananchi. Kwa hiyo niligrasp mapema lile ombwe lililo
Kwa na kuna movement ulikuwa unazifanya tayari ambazo zilikuonyesha kwamba siasa inawezekana.
kwanza kilikuwa kitu, kwa sababu mimi before I went to South Africa nilikuwa muuza mtumba.
Ndo hapo nilikuwa nataka tuanzie hapo kwa sababu juzi juzi hapa kwenye mitandao niliona kidogo unapigwa kwa lugha ya vijana, na katika zile spana walizokuwa wanakupiga kuna picha moja ilikuwa inatembea, unaendesha kwanza baiskeli, kuna moja unaendesha baiskeli na huu mwili mchungaji haukuwepo kwa kidogo mdogo mdogo zaidi
Yeah. Sasa imagine ile picha ya baiskeli ni ya mwaka 82.
82,
Alafu bado wananipiga tu mwaka 82 unaendesha baiskeli ile.
lakini ile picha si huwa unaipostigi wewe mwenyewe?
Na ipost mwenyewe kwa sababu I'm trying kuambia watu nilikotoka.
Aha.
Imagine ile pana mtaa mmoja Iringa ni maarufu unaitwa Mantigo Miomboni.
Ndio.
Ulikuwa maarufu sana, tulikuwa tunauza mitumba. Na ndio tulikuwa wajanja by then. Lakini imagine hiyo ni mwaka 1982 nimetoka kumaliza form 4.
Ndio.
Alafu una baiskeli kama ile. Alafu imagine nimevaa alafu nimevaa full jeans.
Ah, we taita. Ndio.
Nimevaa na kiatu fulani kilikuwa maarufu kinaitwa Echo.
Echo.
Kinatoka nchi za Scandinavia huko. Kilikuwa kinajulikana sana, kilikuwa kinatamba by then. Alafu itabidi uirudie.
Ile picha itabidi niirudie sasa.
Nimevaa na ile jeans ya Kaush. Nilikuwa na wakati ule wakina Michael Jackson ndio tulikuwa tunaigaiga zile t-shirt na watu wanaovaa jeans nini.
Ndio.
Ilikuwa ndio style za wakati huo.
Kwa hiyo pale ulikuwa uko vizuri.
Niko vizuri. Kwanza basikeli utaipata wapi? Ilikuwa mtumba ile. Sasa vijana wa sasa hivi hawaelewi.
Sasa by then mimi watu wakawa kwanza wananishangaa. Nilikuwa nimetoka nauza mtumba. Nauza mtumba, nilikuwa nachezea timu ya inaitwa African Wanderers Iringa pale.
Na mpira upo hapa.
Na mpira nimecheza vizuri sana. Hata bungeni nilicheza.
Ehe. Ndio.
Nikichezea timu ya African Wanderers ilikuwa na upinzani mkubwa na timu ya Lipuli. Kwa hiyo mimi pale mjini nilikuwa maarufu sana kwa sababu kwenye timu hiyo nilikuwa captain.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa najulikana sana. Sasa watu nimekuja kugombea ubunge wanakumbuka Msigwa
Mtumba.
muuza mtumba alafu mcheza mpira. Haya mambo ya ubunge yametoka. Lakini wakasahau kwamba nimekuwa hii miaka yote nilikuwa South Africa nilikuwa nimebadilika kiasi, niko transformed kiasi kikubwa sana. Sasa nilipoanza kuongea na nikawa na support kubwa ya vijana wa pale katikati ya mji, support ikawa kubwa sana.
Ndio.
Sasa tulivyo, to cut the story short, tulipokuja kwenye uchaguzi, for the first time nikapata kura 8,000. Mama Monica Mbega akapata kura 16,000. Yule wa CHADEMA akapata kura 2,000, aliyeonekana na uzito mkubwa.
Wacha. Ehe.
Sasa nilivyomaliza tu uchaguzi, Mbowe ndiye akatuma watu.
Ah, okay. Hapo ndo tumemaliza ile kurun kupitia TLP, si ndio? Sawa sawa.
Akatuma watu kwamba bwana huyu mtu vipi? Akagundua baadaye kwamba mimi nilikuwa CHADEMA, isipokuwa watu wa CHADEMA hawakuvali mchango wangu.
Okay.
Akaniita tukakutana Bilicanas na kunirudisha kwamba sasa nirudi kwenye CHADEMA, na nilivyorudi nikapewa na wenyekiti hata bila uchaguzi kwa sababu watu walikuwa wachache.
Ndio. Pale pale mara ya kwanza ulivyokataa wito, no, ulivyosema kwamba CHADEMA walikuwa wanakutafuta, walikupa wanachama?
Of course nilipewa na wanachama,
Kwa hiyo ulivyogombea ubunge kupitia TLP ukapewa kadi ya TLP.
nikapewa kadi ya TLP. Ya TLP.
Kwa hiyo wewe kuhama chama technically una historia. Yaani
Siwezi kusema nilihama, ni kwa sababu viongozi waliokuwepo they didn't just know my value by then.
lakini si ulihama kutoka chama kimoja kwenda kingine?
Sijui kama naweza kusema nilihama anyway.
Ni kuhama.
Tutumie hiyo.
Sawa, sasa swali lingine ambalo huwa mimi napendaga kuwauliza wanasiasa ambao wamegombania ubunge. Umetoka kuuza mitumba, ulikuwa mcheza mpira, ukatoka masomoni. Sawa, umesema marehemu Lyatonga Mrema alikusupport kwenye uchaguzi, lakini unaweza ukasema rasilimali zako za kugombea au kuingia kwenye siasa ulizitoa wapi?
Yeah.
Au msingi wako ulikuwa ni upi?
Kwanza nilikuwa sina hela. By uchaguzi ule Lyatonga nadhani alinipa kama milioni 5 hivi kama sikosei.
5.
Alikuwa anatuma kwa
Installment,
he believed in me, aliniamini, alituma kwa kiasi fulani. Lakini kumbuka ndiye alikuwa anamalizikia.
ndio.
Lakini hela nilikuwa sina, tulikuwa tunaomba kwa watu.
Okay.
Nilikuwa sina, nilikuwa na magari yalinisumbua, baadaye nikakodi hata gari. Kwa hiyo tukawa tunachangisha tu kwa watu, tunapata hela ya mafuta. Kilichokuwa kinanibeba kubwa ni message, the content. Kwa hiyo watu wanafurahia kwamba bwana tukamsikilize yule dogo anaongea sana, twende tukamsikilize. Kwa hiyo wanakuchangia, kesho utakuta labda kuna 50,000, kuna laki. Kwa hiyo you keep on moving, ambayo hata mwaka 2010 nayo nilishinda ubunge kwa sababu tu ya kuchangiwa na wananchi baada ya kuni trust.
Okay. Umesema ulivyoingia CHADEMA hapo baada ya kutoka TLP kwenye ubunge, ulivyokuja huku wakakupitisha mpaka wenyekiti.
Yes.
Kuna saga moja ambayo sasa hivi nasikia, yani kama vile sio sasa hivi, tangia uchaguzi ule uliopita na ule kabla na 2015 nafikiri na 2020 tuliona movement nyingi sana za wanasiasa kuhama kutoka chama kimoja kwenda kingine. Lakini katika hilo hilo huwa kuna kuwaga na manunguniko kwamba wale ambao wametoka nje ambao wanakuja ghafla unaona sasa wewe umefanyiwa bila, yani wamekupitisha uwenyekiti kama ulivyosema. Unadhani kwamba hiyo ni njia sahihi kisiasa, na unaona kwamba ni namna gani labda hawa ambao walikuwepo kabla wamejituma, labda na wao walikuwa wanatarajia labda hiko hiko cheo ambacho ulipewa wewe, wanatakiwa kuwa compensated vipi? Au tuseme tu kwamba hiyo ndo siasa na we move on?
Sijui nisemeje kwa Kiswahili. Kwenye life, kwenye maisha, utanisaidia kutafsiri kwa Kiswahili.
Ndio.
It's not about duration, it's about donation.
Sio muda
Sio muda, isipokuwa ni unachangia nini. Hilo ndio la msingi.
nini?
Na hata maana significance ya maisha yetu it's not haitegemeani tunaishi miaka mingapi, lakini je, tunatoa mchango kiasi gani?
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo nathamini watu wanaokaa muda mrefu kwenye vyama ni jambo jema.
Mm.
Hata mimi nimekaa muda mrefu kutumikia chama miaka 20 is not a joke. Lakini mtu kama tu sifa yake ni kukaa muda mrefu, haisaidii. Unatoa mchango gani?
Ndio.
Kwa sababu hata kwenye timu za mpira hizi unaweza kukuta imeandaa klabu, watu wamekaa muda mrefu, wamefanya muda mrefu sana mazoezi, ghafla watu wanaenda wanamtafuta Ronaldo, na huwezi kusema eti kwa sababu Ronaldo amekuja kwenye timu yetu, sasa kwa nini asajiliwe?
Mm. Mhm. Mm.
Si tumekaa kwenye Simba B au Simba au Yanga B, mimi sichezi.
Eh.
Sasa inategemeana na talent.
Na talent.
Lakini ni vizuri kuheshimu watu wanaokuwepo, lakini na wanaokuwepo kama it's the value you add.
Ndio.
Yani what are you bringing to the marketplace? Kwa hiyo mimi ujumbe wangu kwa wanasiasa na maeneo mengine, sio muda unaokaa, ila unatoa mchango gani?
Mhm. Ndio.
Kuna watu hata kwenye Biblia wamekaa, kuna mmoja alikaa miaka 1000.
Ehe.
Biblia ina rekodi kwamba alizaa akafa.
Ndio, ndio.
Au nitoe mfano unaoeleweka. Ukimchukulia Nelson Mandela amekaa muda mrefu, lakini ametoa mchango mkubwa vile vile.
Ndio.
Lakini ukimchukua Steve Jobs amekaa miaka 50 na ngapi tu, lakini bado ametoa mchango mkubwa sana kwenye dunia.
Yes.
Kwa hiyo haijalishi unakaa miaka mingapi, unachangia nini.
Ndio.
Kwa hiyo mimi mwanasiasa usiwe na wivu, kama you are talented, watu ni kama pembe la ng'ombe halifichiki, watu wataona, wataliona.
Sawa. Eh. Wataliona tu. Sawa.
Lakini kikubwa kingine ambacho naweza kusema sio kwamba nao tudharau ambao wamekuwepo.
Ndio.
Na kwenye siasa kuna mambo mengi sana. Mtu anadhani kwamba nafasi yake inachukuliwa na mtu mwingine. It's not true.
Mm, mm.
Hata sisi nakumbuka wakati fulani nilipokuwa yani hapa natumia mfano nilipokuwa CHADEMA.
Ukisema sisi hapa ni wewe na nani? Aha, sawa. Eh, ndio hiyo nilikuwa nataka tuwe sawa. Eh, okay.
Nilipokuwa CHADEMA wakati ule Lowassa amekuja, kuna watu wengine walinuna. Lakini Lowassa alikuwa na value yake ambayo you could see alipull multitude ya watu walimuelewa.
Nakumbuka. Ndio. Mm.
Wengine wakanuna. Na ndivyo ilivyo kwenye siasa. Kuna watu wanafikiri kwamba mtu fulani akija anachukua nafasi ya mtu fulani. Mimi binafsi sina hiyo inferiority kwa sababu I'm not competing na mtu yoyote.
Okay.
Yaani kama ndege huko angani wako wengi lakini hawagongani. It depend wewe unapita njia gani, na mimi I'm not gonna be you and you never gonna be me.
Mm. Unapita njia gani? Absolutely.
Kwa hiyo natakiwa nijicompete mimi mwenyewe and I need to be the best of me. Kwa hiyo mwanasiasa anatakiwa awe bora, awe bora.
Okay.
Kama uko talented watu watakuona tu, uhitaji kufight.
Takuona tu. Sawa.
Yeah.
Okay. Tuongelee ulivyohudumu kama mbunge 2010. Kwanza ningependa pia kujua hiyo safari yako ulivyogombea kupitia TLP na ulivyokuja kugombea kupitia CHADEMA 2010. Kulikuwa kuna tofauti yoyote? Moja. Alafu mbili, ulivyoingia sasa kupitia hiki chama kingine, unaweza ukasema labda utashi wako au experience yako ya kutoka huko ukizingatia kwamba huyo wa CHADEMA alipata kura 2000, si ndio?
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kilikushawishi kwamba okay, sasa hivi naingia CHADEMA, naachana na TLP hata kama nilishindwa, yani hata kama huyu mtu wao alipata kura 2000, mimi nilimshinda, lakini ninaenda kuungana nao?
Kwanza nina kanuni moja ambayo nijifunza kwenye leadership, kwenye scale ya 1 to 10, mizania kati ya 1 na 10.
Mm.
Kiongozi akiwa kwenye 8, wafuasi wake wanatakiwa waanziage 7, 6 na kushuka chini.
Ndio. Okay.
Lakini kiongozi akiwa kwenye 8 alafu baadhi ya wafuasi wakawa kwenye 9, sehemu hiyo kuna kuwaga na frustrations.
Sawa.
Sasa I'm sorry, I'm trying to be honest. Sasa nilivyokuwa naondoka TLP, kwa kweli baadaye Mheshimiwa Lyatonga lugha zikawa zinagongana kidogo.
Ndio. Mm.
Nikawa namuona kwenye skeli labda yuko kwenye 7, alafu naona baadhi yetu tuko kwenye 8.
Ndio.
Na hata kwenye makampuni wakiwepo watu kwenye skeli wanakuwa juu zaidi.
Mm.
Ndio maana watu huwa wana move organization kwa sababu kunakuwa na misunderstanding. Kwa hiyo we expect kiongozi awe na wider knowledge, awe na exposure, awe na leadership skills ambazo zitaondoa migongano ndani ya organization anayoongoza.
Okay.
Sasa kiongozi mzuri, sisemi tutajua kila kitu, lakini anaweza akawatumia hata waliopo kuhakikisha hilo ombwe linakuwa halipo ili asionekane anakuwa chini ya.
Mm. Halipo.
Sasa wengine kama anashindwa kuongoza anaanza ukali, anaanza intimidation kiasi kwamba ana frustrate wengine wanaondoka.
Ehe.
Sasa hiyo ndio ilisababisha mimi
Ulikuwa frustrated.
nikawa naona we are not going anywhere. Kwa sababu why should I follow someone we are not going anywhere?
Mm. Ndio.
Niliona kama hatuendi Kokote.
Kokote.
Hakuna vikao, hakuna teamwork, hakuna planning. Na mimi nataka, niko energetic, nataka tusonge mbele.
Na hivi vyote ulikuwa unaviona vinafanyika huku kwingine? Au yani kutokana tu na kuona tu, yani mpaka ukashawishika kuja sasa huku CHADEMA?
CHADEMA wakati ule ilikuwa it was promising. Ilikuwa ina promise, unaiona kabisa inaonekana kama kuna mahali inaenda.
Ndio.
Baadaye tukavutiwa. Kwa hiyo nika move nikaja huku.
Okay.
Sasa nilivyokuja huku, kama nilivyosema, huku CHADEMA kuna vitu ambavyo viliniaminisha. It was about democracy, it was about haki, kupinga ufisadi.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo
2010 hiyo ndio ilikuwa message kubwa ile ufisadi.
ilikuwa message ufisadi.
Sasa.
Sasa ukaona kabisa kwamba kuna watu wako genuine wanataka mabadiliko ya nchi.
Ndio.
Na kwa hiyo ilikuwa hizo ndo pillar za msingi ambazo zilinivutia kwamba hey, we are going somewhere. Na mimi nimetoka huko natamani, nimetoka South Africa. Unajua South Africa kuna nchi zote tatu, nchi ya kwanza, ya pili na tatu.
Ndio.
Lakini ukawa naona
Wewe ulikuwa ya ngapi?
niliishi ya kwanza. Nilikuwa naenda huko kwa no, I lived in Durban and Joburg.
Hii ni Cape Town hii? Wapi? Wacha.
Sasa nilikuwa nilibahatika kukaa na watu wengi ambao wana makampuni, wana maviwanda, japokuwa mimi nilikuwa bado na shida, nimefanya na kazi za gardening kule ya South Africa ili nifidi watoto na mke wangu, kwa sababu nilikuwa nao kwa ajili ya kuwalisha wasome.
Ehe. Ndio. Okay. South Africa hiyo. Okay. Okay.
Sasa nilipata exposure kubwa kujifunza mambo ya leadership, mambo ya planning. Yani na kanisa nilikuwa na sali lilikuwa lina watu wengi wenye makampuni yao. Kwa hiyo nikawa nimejifunza vitu vingi, nikawa na hamu ya kutaka hivi vitu na mimi nyumbani nikavifanye.
Ukavifanye.
Wengine wanataka kuzamia, mimi nilikuwa sitaki, nataka haya niliyojifunza nikabadilishe.
Okay. Sawa sawa. Na hapo ulikuwa unawaza Iringa?
Kwa hiyo of course kwanza Iringa na Tanzania kwa ujumla.
Okay.
Yeah, ndio maana baadaye niliona hilo ombwe nikaona naweza nikafanya mambo yote baada ya kujifunza.
Okay.
Sasa niliona CHADEMA inaonyesha hivyo. Wakati ule wakina Zitto ndio wametoka vyuo vikuu, wakina Mnyika, wakina Halima. Unajua ndege wenye mabawa yanayofanana wanaruka pamoja.
Pamoja.
Kwa hiyo tukawa kama tunafanana hivi. Na
Mabawa yatakuwa yamebadilika lakini sasa hivi.
of course huko labda ukiniuliza baadaye nitakwambia mbadilika. Na kwamba baadaye nimekuwa disappointed kwa sababu kimsingi mimi sijaikimbia CHADEMA, CHADEMA imenikimbia yenyewe.
Sawa.
Kwa sababu nakupeleka haraka.
Unanipeleka haraka. Ngoja turudi kwanza.
Kwa hiyo sawa. Kwa hiyo nilivyoyaona hayo nikazamani ni kupitia platform ya CHADEMA tunaweza tukatoa mchango.
Turudi kwenye ubunge. Ndio.
Na nyewe mliona tulivyokuwa bungeni, tulijaribu kufanya kila tunaloweza, tulijaribu kuleta awareness, kuchallenge waliokuwa kwa madarakani kwa bidii kubwa.
Kweli.
Tuna study, tulikuwa tunafanya kazi ya kutafuta taarifa, kuhakikisha tunakosoa serikali na kwa lengo la kubadilika.
Yeah.
Hayo ndio nafanya.
Kwa wabunge najua kwamba kitu moja muhimu sana pia kwa wabunge ni kwamba huwa wanatamanigi sana kile kipindi ambacho wanahudumu, ambacho wako bungeni, wajaribu kuacha legacy.
Yes.
Aidha kwa mchango ambao wameutoa bungeni, kama kuna sera au sheria iliwahi kubadilishwa, au labda jimboni kwao. Unadhani wewe katika miaka 10 ni mchango gani ambao yani hata sasa hivi ukikaa unajivunia unasema ndio bungeni nimeacha legacy hii, lakini pia jimboni kwangu kuna hiki na hiki na hiki?
Ukiacha vitu vya maendeleo ambavyo wakati mwingine wabunge tunasemaga uongo kwamba mimi nimeleta hiki, nimeleta hiki, it's not true. Let us be honest, it's not true.
Ndio.
Majukumu ya kuleta hivi vyote vitu vya serikali. Kazi ya wabunge ni kuisimamia serikali. Japokuwa tukienda kwa wananchi, tutasema nimeleta barabara, sio nimeleta darasa, it's lying. It's the government job. Sisi wabunge kazi yetu ni kusimamia na kuangalia ile value for money. Kwa hiyo nikiacha hayo, kwa sababu nianza kusema barabara, sio ni vingi vilifanyika kipindi changu,
Vimefanyika. Sawa.
ambacho wabunge huwa tunapenda kuchukua credit. Kwa mfano Iringa kulikuwa na maji, kulikuwa na kipindupindu. Lakini katika kipindi changu Iringa mpaka maji yanapaswa mabomba. Lakini kikubwa hicho mimi sisemi hayo sasa, lakini kikubwa ni ninachojivunia ni kuleta awareness kwa wananchi kwamba wajue haki zao waweze kuzidai. Nimewafundisha kwa sehemu kubwa sana kwamba kama huna haki, kama hujui haki yako huna haki. Kwa hiyo hiyo kuleta mindset change ndio ilikuwa ajenda yangu kubwa sana.
Kubwa. Ni kati ya zile ulizotoka nazo South Africa.
Yes, kuleta awareness kwa sababu if you are not aware huwezi kuona kama ni maskini, huwezi kuona kama unaonewa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo awareness nimefanya sana vipindi maredioni, kwenye mikutano. Kwa watu wengi hata kwenye mikutano yangu walikuwa wanajia kwa sababu it was a kind of education. Najaribu kuleta, nilikuwa ni kama eye opener Kwa watu wajitambue, wajue haki zao. Hilo ndio nimelifanya kubwa sana, na ambalo bado sasa nasukumwa nalo kwamba lazima watu wajue haki zao, kwa sababu watu wakiwa bado hawajui vitu vyao, hata hayo maendeleo unayoyasema, kwa sababu Watanzania wengi au Afrika wengi wanaishi katika umaskini si kwa sababu ya lack of resources, lakini ni lack ya awareness of the resources walizonazo.
Ndio. Kutambua rasilimali walizonazo.
Kutambua rasilimali walizonazo. Sasa mtu kitambua rasilimali, watu wanafikiria rasilimali fedha tu, hawafikiri rasilimali ardhi, na hiyo ardhi unaweza ukaitransform vipi.
Ndio.
Kwa hiyo hivi vitu vingi, wengi wanakaa katika umaskini kwa sababu hawana hiyo kutambua uelewa. Kwa hiyo kwa kiongozi ni moja, kwangu mimi naamini ni moja ya kazi kubwa ni kuhakikisha unamleta kwenye nuru huyu mtu ambaye yuko gizani. Yeah.
Kumekuwa na maoni kwamba ukiwa mbunge wa chama pinzani, na bahati mbaya au nzuri, Tanzania tumekuwa na chama kimoja kimetutawala kwa muda mrefu, lakini tukisema kwamba chama pinzani, kuna maoni, kuna wengine walikuwa wanasema kwamba ukiwa chama pinzani basi maendeleo hayafiki kwako bunge, nani, jimboni kwako kirahisi. Wewe unaweza ukasema experience yako ilikuwaje katika hiko kipindi cha miaka 10?
Nadhani hiyo ni myth, sio kweli.
Ndio.
Yeah, wala mimi najua pesa za umma zinagaiwa equally. Japokuwa sasa tairi linalopiga kelele ndio huwa linawekewa glisi.
Aha. Kwa hiyo mbunge anayepiga kelele ndio anayesikilizwa.
Yeah. Huyu mbunge tu kwa sababu ulichaguliwa tu umekaa tu hivi. Mmoja wapo ya majukumu ni kufuatilia wananchi wako wana matatizo gani ili ile keki mgawane. Sasa kama umekaa tu pale wataenda wenzako na kuna mbinu nyingi bungeni, sio kusema sema tu kwenye mic.
Watapewa wao.
Kuna lobbying, kuna kubefriend, kwa sababu mwisho wa siku hayo mambo yako kwenye dhamana za mawaziri.
Ndio.
Una communicate nao vipi, mnaheshimiana vipi? Na mimi pamoja kwamba nilikuwa mpinzani, nimekuwa rafiki na viongozi wengi waliokuwa kwa serikalini.
Hivi kwa
Kwa hiyo kule Iringa tunasema mwana yeye Vemba saigo nanzala.
Mwana yei vemba.
Mwana yeye Vemba saigo nanzala.
Sai gonanzala.
Yani mtoto anayelia huwa halali na njaa, kwa sababu kila saa ziwa la mama linakuwa kwa yule mtoto.
Oh, okay.
Kwa hiyo hata bungeni lazima uwe ni mtu unayebweka bweka, baadaye hata waziri anaona usumbufu.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye kwa hiyo kisingizio cha kwamba ukiwa mpinzani maendeleo hayawezi kuwa kwa, I don't think is right.
Huyu tumnyamazishe huyu. Okay.
Yeah.
Na nilikuuliza jimboni na bungeni. Bungeni kuna legacy yoyote ambayo unajivunia?
Kwa kweli bungeni, pamoja na kwamba kujisifu sio vizuri, nadhani ni moja ya wabunge ambao hata watumishi wa bunge wananimisi.
Wacha. Kwa kipi haswa?
Zile kashikashi za mle bungeni zile nilikuwa naona raha sana mawaziri nikiwasumbua sana, na si wasumbui tu, lakini nawasumbua kwa hoja. Mimi napenda dialogue na napenda critical thinking.
Ndio. Okay.
Nijenge hoja na wewe unijibu kwa. Sasa mawaziri walikuwa wakichukia, sasa wanaanza kutukana, huyu ana mapepo, mchungaji gani?
Hoja.
Naona raha kweli kweli, kwa sababu nakuwa
Lakini ukweli ni kwamba wachungaji labda tumewazoea wana aura fulani hivi, yani kwamba humble people, hata kuongea wanaongea kinamna fulani.
That's old school.
Old school.
Old school.
Wachungaji wa siku hizi mko mwendo kasi kidogo.
No, no, no. Yani hutakiwi uwe arrogant, lakini unapoituma message yako lazima iwe sawa sawa, yenye iwe ya hoja.
Ina punch. Sana.
Yani mimi nimekuja na hoja, nimekuja na data na kuelekeza, unijibu.
Ndio. Okay.
Sasa unaanza kuja pesa na kwamba mimi ni mfupi. Sasa kama mimi mfupi nitaongezeka.
Sawa. Ni changamoto zipi unaweza ukasema unakumbuka ulikutana nazo katika siasa wakati wa utawala wako kama mbunge wa Iringa mjini? Na je, kupitia hizi changamoto kuna wakati wote ambao ulidhani kwamba utataka kuacha siasa?
Changamoto kubwa ni pale ambapo wananchi wakati mwingine wanataka ufanye mambo ambayo hayawezekani, hata yale ya kukiuka sheria. Hiyo kidogo ilikuwa inanisumbua kwa sababu kuna wakati na mimi nililazimika kuvunja sheria.
Aha.
Yeah.
Unaweza ukatupa hapo.
Yeah, nakumbuka for the first time Iringa pale kulikuwa na wale wa machinga walikuwa wanauzia kwenye mtaa mmoja unaitwa Mashine Tatu. Sasa throughout mimi nilikuwa nikiwatetea kwamba hawa wakae hapa na sisi kama halmashauri tutengeneze mazingira mazuri ili waendelee kukaa wauze biashara zao. Mimi I believed kwamba wamachinga wako Tanzania tu, na niliwahi kutoa shilingi mpaka bungeni. I believed wamachinga wako all over the world, isipokuwa ni kupanga vizuri. Sasa hoja hii ilikuwa ina appeal sana kwenye public. Sasa wakati huo CCM wakawa wanaipinga kwa sababu mimi nanipa credit. Sasa ili kuniharibia ilibidi tumike nguvu.
Okay.
Sasa siku hiyo ilibidi niamke mwenyewe asubuhi kwa sababu walikuwa wananiangalia mimi. Nikasema kesho hatutoki, tutaandamana. Kwa hiyo nikavaa zangu jinsi full, nikaenda na gari, nikaenda kwenye mtaa. I knew I was breaking the law.
Okay.
Nikaenda na gari, kwa hiyo umati mzima pale wale wanaoiringa wanajua kilichotokea.
Ndio.
Wote wakaja pale. Kwa hiyo tukaenda pale, ninasema lazima tufanye biashara hapa. Lakini baadaye ikaja polisi wakapiga mabomu na nini, wakanikamata, nikakamatwa na watu kama 100 hivi. Wakaniweka ndani, nikafunguliwa kesi, nimeliharibu gari la zimamoto na nini vitu kama hivyo.
Ehe.
Lakini anyway, baadaye kesi iliisha.
Iliisha.
Ilikuwa ni it's one of the defining moment katika maisha yangu.
Okay.
Yeah.
Na hapo sawa. Swali langu lingine lilikuwa linafuatia hapo kwenye umevunja sheria lakini watu wamekufuata, ukanikumbusha kuhusu maandamano. Maandamano wewe kama mwanasiasa unayachukuliaje hasa katika muktadha wa Tanzania? Maana hapo umesema kabisa ulichukua, ulienda na watu mkaandamana. Unaonaje swala la maandamano kwa Tanzania?
Kwanza kabisa kikatiba maandamano ni haki ya msingi ya kujieleza kwa wale ambao wana feel kwamba labda utawala hauwafanyii vizuri. Na serikali ya Tanzania imekuwa ikitoa hizo fursa, nafasi, watu wanaandamana, na tumeandamana.
Nafasi.
Tumeandamana sana mwaka 2010
Hapa unajua mchungaji unanichanganya. Ukisema tu hapa tunaongelea sasa by then ulivyokuwa CHADEMA.
by then, yeah, nilivyokuwa CHADEMA. Kwa hiyo najibu kwa muktadha wa
Sasa for the benefit of our listeners na viewers inabidi uwe unasema kwamba nilivyokuwa, maana unaweza ukachanganya kidogo ukisema hapa vipi hapa?
yeah. Nijaribu kuweka vizuri. Okay, sawa sawa. Nikawachanganya watu wanasema huyu bado yuko CHADEMA huyo. Sawa sawa. Kwa hiyo nikiwa CHADEMA tumeandamana sana.
Okay.
Na hata recently kabla hata sijatoka CHADEMA tumeandamana.
Ndio.
Tuliandamana kwa mfano juzi kutoka kule stendi ya Magufuli mpaka Umoja wa Mataifa hapo mpaka migongo iliuma. Mimi na umri huu mpaka
Mlitembea kilomita ngapi?
26.
Wacha.
Tunaishia kunja ngumi, kunja ngumi. Sasa mimi mpaka misuli nilipanda huko ilibidi wanipakia kwenye gari. It was tough, man. Sasa anyway, lakini maandamano yana work sana kama mkiwa trusted
Na wananchi.
na wananchi, na wananchi waone sababu ya kuandamana.
Ndio.
Kwa hiyo by then tuliandamana Mbeya, tumeandamana Mwanza, Dar es Salaam na maeneo mengi kadha wa kadha. Lakini ninachoweza kusema mkishapoteza trust hata muandamane vipi haileti impact yoyote.
Ulivyokuwa unaandamana ulikuwa unajua mmepoteza trust?
Yeah.
Ulikuwa unafahamu?
Nilikuwa najua tumepoteza trust.
Kwa hiyo ulifanya kwa mapenzi ya chama.
Mapenzi ya chama na kwamba ile uwajibikaji wa pamoja, lakini niliona trust tumepoteza. Kwa sababu kwa mfano mji wa Dar es Salaam wenye watu milioni zaidi ya milioni 5, alafu mnaandamana karibu 7 sasa hivi, alafu mnaandamana hata
Okay. Ndio. 7 tunafika. Mlifika 1000 siku ile?
1,000 tulifika fika labda 1,000 1,500 hivi. Sasa unaweza kuona kwamba watu wanatuona vituko sasa.
Sawa. Na okay, sorry yangu lingine ilikuwa lakini sasa
Hiyo ni Dar es Salaam. Arusha walitoka toka kidogo, lakini you can tell kwamba hatutouch.
Kwani Dar es Salaam CHADEMA wana wanachama wangapi? Walikuwa I don't know kama unaweza ukazi.
Yaani kwa sasa hivi ninavyojua Tanzania nzima kwa walio record, wako record, na mimi nilikuwa natoka kanda ya Nyasa ambao ndio nilikuwa naongoza hata kwa kusajili watu.
Ndio. Ndio.
Kwa takwimu nilizonazo ambao wako recorded sasa hivi Tanzania kwenye hii CHADEMA Digital kuna wanachama 400,000.
Ndio.
Hao ni wa CHADEMA Tanzania nzima.
Lakini ni kupitia CHADEMA Digital.
Yes.
Kuna vile vitambulisho vile hard copy vile.
Sasa walivyoona kwenye CHADEMA Digital haiendi, ndio wameanza tena kutambua zile kadi za nyuma tena, wanasema wanazitambua tena sasa.
Mchungaji utaniua.
Maana wanataka watu wagombee hata kwenye mitaa huku. Mwanzo tulisema lazima wawe na CHADEMA Digital, hawapo sasa.
Aha.
Kwa sababu kama
400,000 una uhakika?
lakini mimi nimetoka kanda ya Nyasa ambako nilikuwa na sajili na ndio nilikuwa naongoza kanda zote 10.
Ndio. Labda wamewadukua.
Hapana. Naongea mimi ni reliable source. Kumbuka nimetoka kwenye kamati kuu, hii ni reliable source.
Sawa, very reliable source.
Kwa hiyo ni sawa ukiwa na sungula na mamba, ukitaka kujua habari za maji umuulize sungula, unamuuliza mamba.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni reliable source.
Sawa. Sasa turudi maana hapo umesema ulikuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa. Nikakumbuka tarehe 3 Juni Ukiwa mgombea wa Chadema kanda ya Nyasa, uliwasilisha rufaa kupinga ushindi wa Mheshimiwa Joseph Mbilinyi ukidai kuwepo kwa ukiukwaji wa kanuni za uchaguzi na furugu. Tarehe 30 ukahamia CCM, Chama cha Mapinduzi. Siku 27 tu. Sasa najiuliza, maana nakumbuka I think nilimuuliza hili swali Twaha kwenye space, ilikuwa yani kwamba kama chama mnakuwaga na utaratibu gani kukiwa na ukiukwaji wa aina yoyote ndani ya chama, aidha katika uchaguzi au katika taratibu zingine zozote. Sasa nikaa najiuliza hizi siku 27, mchungaji, unaweza ukatupitisha yani nini kilitokea mpaka ukachukua haya maamuzi makubwa sana, na umekaa Chadema miaka 20 kama sikosei, si ndio? Kwa hiyo ndani ya siku 27 tu ukaamua mimi basi naondoka naingia Chama cha Mapinduzi.
Na watu wengi ndio kosa wanaolifanya hapo. Unajua, kwa mfano watu wanaoachana mke na mume, usiangalie siku ile mtu anasema mimi nafunga mizigo.
Ndio.
Kuna kuwaga kuna kashishi nyingi wanaanza wako wawili chumbani, wanabishana bishana, wakishindwana baadaye inatoka inakuwa sebuleni.
Ndio.
Kwanza kabla haijatoka wanaanza kuficha ficha watoto wasione wanabishana, mama analia machozi anafuta kidogo, anatoka sebuleni yuko sawa sawa. Baadaye watoto wanaanza kuona hapa naona baba na mama.
Kwa hiyo nataka kusema wewe ulikuwa unalia ndani.
Kuna mambo mengi sana. Yaani hii mnayotoka hii ni end result.
Okay.
Lakini ni process. Kutengana ni process kama ndoa inavyokuaga mpaka mna divorce kuna process. Kwa hiyo mimi hata kabla uchaguzi wa Nyasa haujafanyika nimecomplain sana kuhusu ukiukwaji mwingi ambao ulikuwa unafanyika ndani ya chama.
Kuhusu nini haswa?
Kwanza nimehoji matumizi ya fedha ndani ya chama. Ndio maana nasema Chadema mimi sijaisaliti, Chadema imenisaliti mimi na wafuasi wengi.
Sasa lakini mchungaji, pesa gani si ni wanasema kwamba hamna fedha, naona kila siku wanajaribu kuchangisha.
Si Chadema Digital hii ni tuona changisha. Mimi katika mkoa, mimi mpaka natoka chama kanda ya Nyasa tulikuwa tumeshakusanya kwenye Chadema Digital kanda ya Nyasa peke yake zaidi ya milioni 200.
Ndio.
Sasa tulikuwa tunalalamika hizi ni kuanzia kama mwezi wa ilianza nyuma kidogo, lakini tunaanza kucount kama mwezi wa pili.
Kwa muda gani? 200.
Tulikuwa tunauza kadi. Mimi nilikuwa nafanya kazi sana, kama ukifuatilia, nilikuwa nasafiri sana naenda, nina majimbo, nilikuwa na majimbo 31.
Okay.
Sasa tatizo langu mimi lilikuwa hizi hela tunakusanya zinakwenda moja kwa moja huko, kwa nini sisi hazirudi? Na sisi tunasema tuna sera ya majimbo. Yaani tunakusanya hela alafu hazirudi kufanya kazi huku.
Kwani mlikuwa makubaliano yalikuwa ni yapi?
Yalikuwa kila mtu atakula kwa urefu, asiyefanya kazi asile.
Kwa hiyo wale ambao wamesajili hela ambazo zinaenda kufanya nini?
Wapewe hela zikafanya kazi ya chama, tukajenge chama kule na kurani ofisi, kwa sababu mimi nilikuwa nalazimika kutafuta michango kwa watu, kwa wadau na katibu wangu.
Okay. Ndio. Ndio.
Lakini tumezalisha milioni 200 alafu haziji. Hizo ni hizo tulizozalisha.
Sawa.
Lakini kuna hela nyingine ambazo zilikuwepo kwenye chama, tukikaa kwenye vikao mimi nilikuwa na hoji kwamba kwenye kamati kuu sasa ambako nilikuweko.
Kwenye kamati kuu sasa. Ndio.
Kwa hiyo nilihoji hayo. Lakini la pili
Kwenye kamati kuu umekaa kwa muda gani?
zaidi ya miaka 10.
Okay.
Lakini la pili kulikuwa na baadhi ya watu walikuwa wametengenezwa kwamba Msigwa kwa sababu anahoji sana hatakiwi kurudi tena kwenye nini? Kuwa mwenyekiti wa nini? Wa kanda. Kwa hiyo haya mambo mwenyekiti mwenyewe nilimface tulivyokuwa Sumbawanga kwenye ziara kwamba wewe umetuma watu hutaki mimi nigombee.
Aha.
Na nimejadili sana kwenye kamati, kuna watu walikuwa wanatembea wana
Hapo umesema ulimwambia mwenyekiti. Kwa hiyo wewe unaamini kwamba ni mwenyekiti ndo alikuwa anatuma hawa watu?
yes. Kwa sababu mimi mambo mengi yalikuja kufumuka akiwa gerezani ambayo siwezi kuyadisclose hapa, ambayo mimi nilikuja kuyajua sana yanayohusiana yeye, yanayohusiana na chama.
Aha. Okay. Sawa.
Baadaye nikaja nikagundua kwamba Chadema Digital sio mali ya Chadema, imesajiliwa huko Kenya, watu wanapata mapato ambayo sio halali, yanaimia.
Oh.
Nimeongea sana kwenye mikutano, lakini sitakwenda in details.
Okay, sawa.
Yeah.
Like, okay, ni kwa sababu umesema hutaki kwenda in details. Kwa hiyo najiuliza miaka 10 umehudumu kwenye kamati kuu. Kwa hiyo haya manunguniko yalianza muda gani? Yaani ulinungunika kwa muda gani ndani ya kamati kuu mpaka ukaamua?
Yaani mambo mengi baada ya mwenyekiti kuwa ndani yaliibuka mambo mengi sana.
Mlikuwa hamyajui?
Hatukuwa tuyajui. Personally nilikuwa siyajui. Kuna watu wengine walinifuata mimi wakanisimulia mambo kiundani. Alipotoka gerezani na wengine wakawa wanajua, hata kina Tundu Lissu, kina Heche, kina nani. Wengi wanajua, ndio maana unakuta wame mute, ila mimi nina guts kidogo nilichomoka.
Wamenyamaza. Okay.
Yakaibuka sana. Sasa alipotoka gerezani tunapotaka tukae haya mambo tuyaweke sawa, ndio
Na wengine kwenye kamati kuu walikuwa wanakusupport katika kunung'unika.
Of course wapo walikuwa wananisupport na ambao walikuwa na hoji.
Na sasa hivi bado wananung'unika.
Wako wengi bado wananung'unika. They are not comfortable.
Sasa swali langu ni kwamba mimi najiuliza, nyie ni kamati kuu, mna manung'uniko, yule ni mwenyekiti, ni mtu mmoja.
Yeah. Ndio.
Chama kama chama kina taratibu, kina kanuni, kina katiba yake. Kwa nini mlishindwa kutumia hizo njia nyingine zote, hata kwa mfano, hata kumuengua yeye kama mwenyekiti?
Sasa hizo njia zilivyokuwa zinaendelea kutumika na kwamba hii lazima tupate uhalali wake, si ndio? Sasa mtu anaondoa zengwe sasa kwamba huyu lazima aondoke. Kwa hiyo ilitengenezwa kwamba Msigwa lazima aondoke, Heche aondoke, Tundu Lissu aondoke, Wenje aondoke, Lema aondoke.
Oh, ndio.
Kulikuwa na mikakati hiyo.
Okay.
Kwa hiyo wa kwanza nikawa natakiwa mimi niondoke. Sasa umesema kilitokea kitu gani?
Ndio.
Kulikuwa na mambo mengi ambayo yalizuka hapa. Sasa nikitaka kueleza kila kitu hapa itakuwa
Tupe basi hata kidogo.
hiyo sitaeleza hiyo. Hata Odemba nilikatalia. Itakapofika labda wakati mwingine nitaeleza. Sasa kilichotokea basi ndio tukaenda kwenye uchaguzi.
Oh, okay. Uh-huh.
Sasa tukaenda kwenye uchaguzi, nimeenda kwenye uchaguzi nikiwa nimetoa malalamiko. Na ndio maana hata kabla ya uchaguzi unakumbuka Lissu alikuja Iringa akasema ndani ya chama kuna rushwa.
Ndio. Kuna rushwa. Nakumbuka ile speech, yes.
Na yeye kamletea matatizo sana. Wanasema kwa nini umesema? Mimi nikasema mnamuuliza Lissu kwamba amesema kuhusu rushwa, mbona kuna mwingine amehutubia?
Mnamuuliza ni nani? Wao wanaomuuliza.
Sekretariat iliandaa mashtaka kwenye kamati kuu tumjadili Lissu kwa nini alizungumza masuala ya rushwa Iringa.
Okay. Aha.
Hayo mambo yalitakiwa.
Kwa nini msiamalize ndani ya chama?
Na ndio narudi tena kule nyuma, nilisema kwamba tulijiunga na CHADEMA kwa sababu ilikuwa inapinga rushwa, inapinga ufisadi, inapinga inataka democracy.
Ndio.
Sasa sekretariat kaandaa kitu kama mashtaka kwamba kwa nini Lissu wanataka wamwadhibu. Na siku hiyo mwenyekiti akasema hiki kikao leo lazima kamera ziwe on. Wakazifungua kamera kama hivi ninavyorekodiwa hapa, kwamba Lissu awe kitimoto.
Wacha.
Tukasema jamani, utaratibu wa kamera unatoka wapi?
Wewe ulikuwepo hapo?
Nilikuwepo kwenye kikao.
Okay.
Sasa walipoleta hayo mashtaka, mimi nikanyosha mkono.
Ndio.
Nikasema nyinyi secretariat mna mislead mwenyekiti. Kwa sababu mbona mwenyekiti alihutubia mkutano Mwanza akiwa amelewa? Hamjawahi kutuletea mashtaka hapa.
Ah, ile ngoma kweli ilikuwa ni Ah.
Ile alikuwa under influence. Na nina ujasiri wa kusema hivyo.
Ah ah. Ah ah.
Ndio hivyo. Nikasema kama mnatenda haki, mwenyekiti, tumefungiwa mikutano miaka yote hii.
Eh.
Mkutano wa kwanza wa kuleta mwelekeo taifa linaenda wapi in the public, unalewa.
Eh.
Hii ni kuabuse wananchi.
Ikitokea kitu kama hicho, nye kama viongozi wenzake huwa mnafanya nini?
Ndio nasema haya tulizungumza. Nasema haya kwa sababu nimetoka.
Lakini kwa nini, yani kabla hata ya hapo, yani kwa nini msimlinde mwenyekiti?
Tulishazungumza, tumezungumza sana.
Eh.
Sasa nayo company ya watu ambao hawana maana, wanaomzunguka wale ni watu ambao hawawezi kumsaidia.
Eh. Aha.
Baadhi yetu sisi tunasema no, saa hizi ni usiku, lazima uondoke. Hapo huwezi kwenda. Baadhi yetu kwa hizo na guts.
Okay.
Lakini baadaye akawa wamezungukwa na watu ambao hawa yani ukiambiwa, sitaki kuwataja, lakini wale ndio wanaomzunguka, ikawa ni ngumu. Kwa hiyo nilivyosema hiyo issue nikakata huo hata hiyo kwenda kwa mashtaka alikuwa anaenda kwa nani? Kwa Lissu.
Ndio.
Kwa hiyo ikawa sasa walikuwa wameweka hizo record kwamba Lissu aumbuke, alafu vipande vile wavitoe kwenye public kwamba onekane Lissu amefanya makosa.
Ndio.
Sasa Lissu naye sitaki kutoa majibu yake, alipokuja na majibu yake sasa ile mikanda ile haikutoka tena kwenye public kwa sababu na
Vingi viligundulika.
yeye viligundulika vingi sana, akaibua mambo mengi. Kwa hiyo hata ile recording yote ikafanya nini?
Mchungaji, kuna wengine ambao make niliona juzi juzi hapa, I think ilikuwa ni interview ya mwisho ambayo ulikuwa umefanya.
Ikapotea.
Maoni ya wengi wakawa wanasema, unajua watu hata wakishaachana sio vizuri kuongelea ma ex wao. Na wanasema ni kama vile wewe yani ndio imebaki ndio ajenda yako tu, yani ndio hicho hicho ulicho nacho. Unawaambia nini watu kama ndio?
Kwanza wanafanya makosa sana. Siasa sio mambo ya maex bwana. Hii sio ndoa bwana.
Ehe.
Hii sio ndoa.
Lakini miaka 20 ni ndoa hiyo.
Hapa tunazungumzia watu wanaotaka kuongoza nchi hii. Kule Marekani kuna kitu kinaitwa background check.
Yes.
Wewe unayetaka kuwa kiongozi lazima tuangalie makwapa yako kama yana harufu mbaya au nzuri.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wanaoaminisha watu kwamba wana demokrasia, wana haki, Watanzania lazima wawatambue.
Okay.
Lakini cha pili, mimi nimekuwa nikiulizwa kwa nini nimetoka.
Ndio.
Kwa hiyo naanza kufafanua kwa nini nimetoka na kwa nini nimemuunga Dr. Samia Suluhu Hassan.
Sawa.
Kwa hiyo hao wanaolinganisha, la kwanza, hii sio ndoa. Ukitaka kugombea urais wa nchi hii, ukitaka kuwa mbunge wa nchi hii, watu lazima wakujue. Una hasira, Unalipaga kodi, mwizi, muongo, unayosema yanaendana na wewe.
Ndio. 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 Ndio.
Watanzania wana haki ya kuyajua hayo. Sasa mimi nikisimama nikisema nimeeleza kwamba CHADEMA Digital sio mali ya CHADEMA, si watoke walete document kama ni ya CHADEMA, waseme Msigwa mwongo, document zetu mali ya CHADEMA hii hapa. Nimesema kuna hela zilizochangwa na wanawake, tulisema zitakuwa za uchaguzi, zikaenda kununua matrekta na mashamba. Lissu si amesema hoja za Msigwa zijibiwe, si wazijibu.
Ni kweli.
Kwa hiyo wakianza kusema kwamba eti X hazungumzi, huyu sio X, ni chama cha siasa ambacho tukifanya makosa mmoja wao anaweza kuwa rais. Sasa tuone huyu mtu ana uwezo. Ronald Reagan aliwahi kuwa mwanachama wa Democrat miaka ya nyuma.
Ndio. Ndio.
Ronald anasema nilikipenda kwa sababu kilitoa ahadi kwamba kita cut cost, kitapunguza gharama za serikali.
Ndio.
Tukakiunga mkono, na mimi nilikuwa mmoja wapo, na wananchi wengi wa Marekani wakakiunga mkono.
Mkono.
Walivyoingia madarakani baada ya miaka miwili wakasahau ahadi zao zote, wakawa wengine kabisa hawasemi yale walioahidi wananchi. Mimi nimeamua kutoka Democrat, nimeingia Republican. Sasa swali, mimi nimewasaliti Democratic au wao wamenisaliti mimi na Wamarekani wengi kwa sababu walisema ahadi ambazo hawajazitekeleza? Sasa nasimama na mimi kwenye msimamo huo.
Ndio.
Kama CHADEMA walisema ni watu wa kidemokrasia, watu wanaolinda haki, watu ambao wanapinga ufisadi, alafu haya yote waliosema wanayafanya hawayafanyi, nani msaliti hapa?
Sasa mimi unajua napata ukakasi wapi? Umevumilia miaka 20, au labda tuiseme hivi, tuiweke kwenye rekodi kwamba uamuzi wako wa kutaka kuhama ulikuja pale ambapo uliona kabisa kwamba imeshindikana, au
Nimejitahidi sana kurudisha chama kwenye mstari, lakini baadaye nikaona ni kwamba is incurable.
ndio. Lakini kama na wewe ulikuwa umeshiriki, na wewe ulikuwepo, si na wewe umeshiriki, yani you were part of it. Hiyo responsibility unaweza ukaibeba pia.
Iko hivi, labda niseme tena kwa sababu bahati mbaya nje huwa hamwezi kujua. Kwa mfano hata tulivyokuwa bungeni mwaka 2015, ubunge wa mwisho mwaka 2000 tunaenda 18 28, kulikuwa hakuna leadership kabisa bungeni
Ndio, ndio. Kwa kambi ya upinzani.
kwa kambi ya upinzani. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anajiongoza kwa uwezo wake mwenyewe, kwa sababu ni kama kiongozi alikimbia kabisa.
Sawa.
Tukawa mara tunamtafuta Mbatia, mara tunamtafuta Zitto, akawa hayupo. Haya mambo hatujaanza kulalamika leo. Kwa hiyo hata wakati ule, kwa mfano tukiwa bungeni tulipoteza wakati wabunge wengi wakati wa pandemic ya corona.
COVID, yes.
Kuna maamuzi mengine yalitolewa bila kufanya tafiti za kutosha. Unafika pale unasema kuanzia leo bungeni msiende, watu hawajaenda, watu wana kodi, wana madeni, hawajalipa kodi, unaambia msiende. Watu wakagoma, ndio unakuta aliondoka wakati ule Silinde, aliondoka Lijualikali, waliondoka wengi wakati ule.
Ndio.
Kwa hiyo tulipoteza kwa sababu ya lack of leadership, kwa sababu anafika mtu mmoja anakurupuka tu na kutoa amri. Sasa sisi wenye ngozi ngumu kidogo tulikuwa tunajua labda mambo yatabadilika, yatabadilika hapa, yataenda hapa. Mpaka nimepewa ofa na ndugu yangu Magufuli, bado nili turn down kwa sababu nilikuwa naamini haya mambo yatafanya nini? Yatabadilika. Lakini baadaye unagundua kwamba hizi political parties ni platform za kuleta mabadiliko kwenye jamii.
Okay.
As long as naweza nikatoa mchango wangu na nikagundua kwamba tumepikiwa maboga, mawe badala ya maboga. Sasa tunaendelea kuchochea mawe kwenye kinu.
Ungeshinda uwenyekiti uko Nyasa, ungehama?
Ningeweza kuhama vile vile. Yaani wenyekiti, kukuwa mwenyekiti au kutokuwa mwenyekiti sio kigezo cha kuhama. Kwa sababu kwani saizi mimi CCM nina cheo gani?
Lakini unaweza ukasema kwamba ile ndio ilikuwa wanasema msumari wa mwisho wa kukufanya kwamba okay, mimi sasa naondoka.
Let me put this way. Unajua kuna mambo mengine una make decision based on the information you have, lakini na experience vile vile. Kwa mfano, mwaka 92 tulianza mfumo wa vyama vingi. Watu waligombea ubunge na udiwani kupitia katiba hiyo ilivyo. Sasa ni sawa na kumuuliza kwamba je, nyie mngeshinda kwenye uchaguzi wa mwaka 92 mngeanza madai ya katiba? Walipata experience, wakaanza kuyaona matundu yalivyo kwenye nini?
Ndio.
Kwenye katiba. Ndio maana wakachomoka na hiyo hoja ya kwamba katiba ibadilishwe kwa sababu walikuja na madai hayo. Sasa mimi nime experience, nimekaa ndani ya chama, nimeona chaguzi. Kwa mfano mzuri unavyosema ingekuwaje? Kwa mfano, kwa sababu madai yangu yalikuwa msingi na umeniuliza kwamba kwa nini siku 27 nililalamika kwamba Mrema pamoja na Kigaila walitumwa kuharibu uchaguzi na ilitumika pesa nyingi sana kujaribu kuniangusha bwana.
Ndio.
Lakini mfano mzuri kuonyesha kwamba nilichokuwa nakisema ni sahihi, kuna mtu mmoja alikuwa mwenyekiti wa vijana ambaye sasa hivi wamemtengua.
Aha.
Alipiga kura mtu ambaye hastahili, hakushinda, lakini walimuingiza kule ndani ampigie kura Sugu. Kuna wengine watatu ambao nao walikuwa watu wangu hawakuingizwa makusudi kupiga kura. Mkoa wa Njombe wote waliuzuia kimkakati ili wasije kupiga kura. Sasa baada ya kukata rufaa, na kama ningekuwa bado niko kule hizi rufaa zisingesikilizwa.
Kwani rufaa inachukua muda gani? Najaribu kuangalia hii siku 27.
Ndio tabia yake. Wakati rufaa zingine zilikuwa zinachukua siku 2 3 zimeamliwa.
Aha.
Hii ikaenda mpaka siku 27. Kwa hiyo as long as nilikuwa pale nadai, kwa sababu rufaa niliyokata ilikuwa haiwezekani kwamba sitoshinda, lakini wakawa hawataki
Aha. Wanaipostpone tu kila siku.
waisikilize.
Okay.
Kwa hiyo nikaona to hell.
Kwenye interview
Kwa hiyo ieleweke kwamba sikuhama siku ile, ingie kwenye rekodi kwamba ndoa ilianza
ndio iingie kwenye rekodi. Kubumbuluka siku nyingi.
kubumbuluka siku nyingi sana. Kwa hiyo unajaribu kusema bwana, hebu tukae tuyamalize bwana, haikaliki. Unamwambia tukae chini, mnakaa, kesho anarudia yale yale. Kwa hiyo ilianza muda mrefu. Na mark my word, wengi wataondoka CHADEMA.
Kweli tutarajie mengi.
Yeah. Prominent figures wataondoka CHADEMA. Yeah.
Sawa, tutakumbuka hii siku.
Yeah. Yeah.
Sawa.
Yeah. Mje mseme mchungaji alisema.
Tutasema mchungaji alisema. Nilikuwa nasema kwenye interview ya mwisho tuliokuwa nayo kwenye hii special edition ya siasa zetu, tulikuwa tuna Mheshimiwa Dr. Hamis Kigwangalla. Na kuna kitu kimoja alisema kuhusu zengwe, na wewe umesema hapa kuhusu zengwe, ulipigwa zengwe, walikufanyia zengwe ukatoka. Sasa huyu wa huku ni yuko na yeye yuko CCM kama wewe, na alisema pia huku kwao pia kuna namna wakikuona una namna fulani unaweza ukatafutiwa zengwe.
Yeah. It's a political party, it's normal.
Is okay.
Yeah.
So na huku ukitafutiwa zengwe utahama.
Tutajenga daraja tutakapofika kwenye mto. Sitaki niwe mbashiri. Niwe nabii.
Lakini uko open.
Mimi niko open, I speak my mind, lakini napenda kuheshimu taratibu.
Ndio.
Natambua kwamba culture ya CHADEMA na CCM ni vitu viwili tofauti.
Unaweza ukanipa hiyo tofauti?
Kwanza nafurahia Chama cha Mapinduzi ni taasisi. CHADEMA ilikuwa kuna wakati mwingine sekretari inafanyikia sebuleni kwa mtu. Wakati mwingine anakuja na ana maamuzi yake anawafanya nyewe labda stamping. Sasa si wengine tuna macho ya utafiti kidogo, ilikuwa inatutesa.
Ndio.
CHADEMA chama cha kibepari, hiki chama cha kijamaa.
Cha kijamaa.
Kwa hiyo kuna taratibu zake.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kama mwanasiasa mzoefu lazima haya mambo niyajue. CHADEMA nilitoka kule nikiwa kama kiongozi, nilikuwa msemaji wa kanda. Sasa hivi mimi ni mwanachama.
Ndio.
Kwa hiyo lazima nifuate utaratibu, mwanachama wajibu wake ni upi. Na Dr. Nchimbi anapenda kusema kwamba cheo kikubwa ndani ya Chama cha Mapinduzi ni wanachama.
Ni mwanachama.
Kwa hiyo nadhani na cheo kikubwa sana cha kuwa mwana,
Kuliko ulipokuwa kamati kuu, ulipokuwa huko.
na cheo kikubwa. Kwa hiyo uongozi ni privilege.
Sawa.
Sio kwamba ni mtu nimekaa sasa hapa nategea sasa kwamba mimi nipate uongozi gani.
Na ndio wengi wanafikiria hivyo, wanaona kabisa yani kwamba kama vile unasubiria, kuna kanamna unakasubiria.
Wananikosea sana. Mimi ndio maana nafanya kazi, nikiitwa kufanya kazi ya taifa naenda.
Ndio.
Ukinikuta Iringa nipo kazini. Juzi nilikuwa nashughulika na viongozi wa Iringa mjini pale kuhakikisha watu wanajiandikisha, na nitapiga kampeni kweli kweli kuhakikisha serikali za mitaa tunashinda. Kwa hiyo sijakaa kwamba nasubiria sasa kitu fulani. Mimi siko hivyo, mimi nafanya kazi. Na CHADEMA nimefanya kazi nikiwa kiongozi na sikuwa kiongozi. Hata mwenyekiti Mbowe alivyoniita CHADEMA alinikuta mimi nafanya kazi. Na hata ukimuuliza mtu kama Zitto au Halima, walikuja Iringa mwaka 2005 hiyo, mpaka wakasema tungekuwa na watu 10 kama Msigwa. Hapo sina cheo chochote. Wanasema tungekuwa na watu 10 kama Msigwa kuichukua nchi ingekuwa rahisi. Kwa sababu nilikuwa kazini, mimi nazunguka nafanya kazi, natafuta wanachama.
Okay.
Kwa hiyo hata yale nilikuwa nafanya kule nafanya hapa kutimiza wajibu wangu kama mwanachama. Kama wenzangu wakiniona nafaa kwenye nafasi ya uongozi, hiyo ni swala lingine. Lakini priority ni kukitetea chama na kukilinda chama. Kwa hiyo sasa hivi mimi ni
Kada.
kada wa Chama cha Mapinduzi.
Sawa, nimependa. Hapo umemtaja Halima nikakumbuka swala la wabunge 19. Na wewe ulikuwa uko kwenye kamati kuu na ulihusika katika kuamua hayo mlioamua kipindi hiko ulikuwa kwenye iko chama. Sasa hivi unaweza ukalizungumzia tofauti?
It's a matter of principle. Kile walichokifanya hakikuwa sahihi kwa sababu hayakuwa maamuzi ya kamati kuu, na hiyo nakufa nayo kwamba uamuzi ule wa kuto
Ndio.
Kuto kwenda bungeni hakupaswa kwenda, hilo nalisimamia hivyo.
Okay.
Japokuwa na lenyewe limekuja sasa hivi na sura nyingi kwamba kuna naona tulichezewa kekundu na keupe ndani ndani mle. Sasa hiyo sina uhakika sana, sijui, lakini inaonekana kulikuwa
Macho yako ya sasa hivi yanakwambiaje?
there's something fishy mle mle ndani ya chama.
Kuna namna.
Kuna namna inaonekana wengine wanajua kina walihusika.
Kinachoendelea.
Sasa hiyo sitaki kwenda sana huko. That's their problem. Mimi siko kwenye chama hiyo.
Hivi naomba kuuliza, ukiwa unatoa hizi siri zote,
Yeah.
hawakutafutagi baadaye?
Mbona nimetoa kiduchu sana yule yajua.
Yani hizi, yani naongelea yani kwamba kwenye hizi interview zote ambazo unafanya ukiwa unaongea labda hawakutafutagi baadaye wakwambia bwana, mbona zile siri una
Wengi tena walioko ndani ya chama tena kamati kuu wanasema ongeza sana, hiyo inatusaidia sana kupona. Sasa na mimi natoa kidogo.
Aha.
Yaani wao na wacha waje waje malizie na mimi.
Unawaachia na wao waje wamalize.
Sasa nikimaliza wote wenzangu watakuja kusema nini?
Sawa. Okay, sawa.
The bottom line, Watanzania wamepoteza trust sana na CHADEMA.
Yes.
Na ndio maana saizi CHADEMA wanalialia tu. Sasa watu wamejiandikisha hawataki, wenyewe hawaendi kujiandikisha. Wewe imagine tumetoka kwenye CHADEMA digital.
Ndio.
Kwa mfano kwenye kijiji, kwenye uchaguzi huu, kama CHADEMA digital ingekuwa ilifanyika vizuri, maana kijiji kimoja tulikuwa tuna watu 20, zaidi ya ni kama 24 hivi mpaka 26. Sasa hii ingekuwa ni kundi kubwa sana. Si wanasema sisi tuna kundi kubwa la watu. Yaani kijiji kimoja una watu kama 20 na ngapi? Na 4. Uende kwenye serikali za mitaa tuliowasajili. Lakini hao watu they are nowhere to be seen. Kwa sababu baadaye CHADEMA ilikuja kufanya kimkakati, watu wakawa wanapanga timu zao, wakawa wanajaza jaza watu, kukawa na tabu kubwa ndani. Kwa hiyo CHADEMA haiaminiwi. Wasilielie.
Wasilielie.
Wasilielie. Na ukizingatia na kazi kubwa anayofanya Mama Samia saizi ndio imeharibu zaidi.
Okay. Ndio. Hilo tutaliongea hilo.
Ajenda zote zimechukuliwa.
Kuna moja lakini ambayo nakumbuka wewe ulikuwa ni mmoja wa vinara na ulipigia kelele sana. Ningependa pia kusikia maoni yako kuhusu hilo sasa hivi, katiba mpya. What's your stance sasa hivi?
Katiba mpya, hata Chama cha Mapinduzi kinataka katiba mpya. Lakini tunaweza tukatofautiana namna katiba mpya tunavyotaka ipatikane.
Ulivyokuwa CHADEMA ulikuwa unataka ipatikanaje na sasa hivi unataka ipatikanaje?
Kulikuwa, nimesema nilivyokuwa CHADEMA, kulikuwa na collective responsibility. Nisingeweza kwenda kinyume na maamuzi ya wote tulivyokuwa tunataka katiba na madai yao.
Okay.
Lakini ni process. Unajua kwa mfano ukiwa CHADEMA kuna watu wengi utasikia, nchi bwana, watu wajinga wajinga sana, sijui wanalaumu vyombo vya dola na nini. Lakini nikikaa mwenyewe nikitafakari, tuna miaka zaidi ya 60 tumepata uhuru. Hii nchi kuanzia Mtwara mpaka Tanga tunalinda mipaka hiyo.
Ndio.
Nchi ina mipaka zaidi ya 8 ukitoka Msumbiji, Malawi, Zambia, DRC Congo, Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya. Kama tungekuwa na watu wajinga tusingekuwa stable kama tulivyokuwa stable. Kwa hiyo naamini vyombo vya dola na vyombo vya ulinzi vinafanya mambo kwa weledi ili tuendelee kuwa na mtengamano. Kwa hiyo ukienda kwa haraka haraka unaweza ukalaumu kwa sababu hujui watu wanafanya kazi kwa namna gani. It's not easy, na utajiri tulionao katika nchi hii ukakuta tuko stable hii ni kukosa weledi na kutaka cheap popularity tusipoyaeleza haya kwa uwazi. Kwa hiyo wakati mwingine pamoja na changamoto zinazokuweko kwenye jeshi la polisi, sijui vyombo vya ulinzi, tuthamini mchango mkubwa wa vyombo vya ulinzi vinavyoilinda Tanzania, badala ya kuwa kama yule mtu ambaye akiona ua zuri la waridi, badala ya kufurahia uzuri wa ua na harufu, yeye anatafuta miba.
Okay. Miba.
Sasa jamaa zangu hao muda wote wanatafuta miba.
Kwa hiyo unataka kusema sasa hivi unaona CHADEMA hawana ajenda?
Hawana ajenda. Ajenda zote zimechukuliwa na Mama Samia. Tulikuwa na ajenda ya ufisadi, kwao kwenyewe kuna ufisadi.
Okay. Ndio.
Hawana ujasiri, hata nuru zimeisha sasa usoni.
Nuru.
Asimame, yani nyuso hazina nuru. Yani asimame mtu aseme anakemea ufisadi, kiongozi mkubwa wa CHADEMA anakemeaje? Labda pale waliobaki wanaweza kukemea labda Tundu Lissu na Heche kidogo. Ndio wanaweza kukemea.
Hivi ni kweli wanasema kuna kama kampasuko fulani hivi? Hilo unaliongeleaje?
Kwa kweli hapo.
Kapo. Kweli?
Kuna timu ya Lissu na timu ya Mwamba.
Ndio. Wewe una mwamba.
Timu ya Mwamba.
Wewe una
Wanasemaga Mwamba tuvushe wana.
Wewe unavyoona nani kati ya hawa wawili kwenye hizo timu mbili tunaweza tukamtarajia 2025, kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza vile vile.
Naona kwenye urais ni kama wote wanataka. Sasa tatizo Mwamba anataka urais mwenyewe na uwenyekiti mwenyewe.
Ndio. Okay.
Sasa Hapo kidogo pana
Lakini see, it doesn't it make sense kwa sababu hata huyu mwingine ni rais na mwenyekiti wa chama, no?
ni sawa, lakini sio lazima. Unajua cha msingi Nyerere alisema sikiliza watu. Chama ambacho hakisikilizi watu kitapata cha mtema kuni.
Ndio.
Wasikilize watu. Lakini mimi kwa baada nilivyokuwa kule naona watu hawana interest sana na mwenyekiti nafasi ya kugombea urais.
Urais.
Walikuwa wanapenda, wanamuona kama Lissu anaweza aka
Kuna sababu yoyote ambayo inapelekea hiyo labda? Inawezekana labda ni
ni trust. Yani watu wamepoteza trust. Kwa hiyo ndio maana nimesema nuru zimewashuka, hawana uso wa kusema. Unasema unakemea ufisadi, unasema unataka democracy. Kwa mfano nimezungumza CHADEMA kwenye katiba yetu na hata ilani yetu tunazungumzia sera ya majimbo.
Ndio.
Lakini ukiangalia ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo utekelezaji, kwa sababu tunatakiwa tuwe mfano. Kila kitu kiko centralized kama ambavyo serikali inafanya. Sasa ukiwauliza sasa tunasema nini na tunaishi nini?
Kwa hiyo hebu unajua mimi umenishtua sana ulivyoniambia kwamba mlikusanya milioni 200. Kwa hiyo unaongeleaje ile swala kwa hiyo CHADEMA wana hela?
Hela sio rahisi kama nilikuwa ni kanda pekee ambayo imefanya kazi vizuri, sio kila mtu.
Ah, hizi nyingine sio kwamba walipiga hivyo hivyo.
Walikuwa kanda, imagine nilivyokuwa mwenyekiti wa kanda, ilikuwa kila siku kanda ya Nyasa, kanda ya Nyasa.
Aha.
Tulikuwa na katibu wangu, tulifanya kazi vizuri sana.
Okay.
Tuliorganize, kulikuwa na peace, tulikuwa tunahamasisha. Kwa hiyo tulikuwa tunasajili watu. Sio kila mtu ana lakini kurani chama cha siasa milioni 200 is nothing, is nothing.
Is nothing. Sasa unazungumzaje wale ambao wanasema kwamba bila mwenyekiti chama kisingesogea na ameinvest sana?
Hiyo ni ujanja wake tu, amedanganya watu yeye.
Kweli?
Mwenyekiti amesoma kitabu fulani.
Kwa hiyo hajakibeba chama?
Tumebebana. Yaani hakuna mtu ambaye amebebwa, tulikuwa tunabebana.
Sasa lakini mchungaji, wewe mwenyewe si ulisema kwamba ulikuwa hauna hela hata kipindi hicho ulivyoingia 2010?
Kwani alinipa sasa hela za kugombea nilivyogombea? Tulikutana Dodoma, akakutana na mchungaji humo.
Ndio.
Unajua mwaka 2010 sio kwamba mimi nilibeba na chama nililetea hela. Nikakutana Dodoma, hey, huyu ndio Lissu. Tulikuwa tunafahamiana na Lissu ametoka Liti, huyu ndio Wenje, huyu ndio nani. Tulikutana huko. Aliyekuja pale alininadi kwenye mkutano Dr. Slaa. Lakini sio kwamba niletewa hela. Sikuletewa hela mimi bwana Shingo.
Okay. Kwa hiyo nataka kusema mwenyekiti hajachangia vyovyote kifedha katika safari yako ya kisiasa.
Sasa siwezi kusema mwenyekiti hajachangia kwenye chama hiki, kila mtu kwenye chama kile kila mtu amechangia kwa sehemu yake. Sawa.
Inawezekana isiwe kifedha.
Mwenyekiti ana filosofi moja ambayo ndio imedanganya watu muda mrefu.
Ndio.
Sijui kama umesoma, kuna kitabu fulani nimesahau jina la mwandishi, kinaitwa 48 Rules of Power.
Laws of Power. Robert Greene.
Mwenyekiti anaitwa Robert Greene.
Robert Greene.
Kile kitabu mwenyekiti ndio msafu wake kile.
Aha.
Anavyoongoza CHADEMA kile kitabu ndio msafu wake. Moja wapo si ndio nasema si tunafahamiana ili tufahamiane watu.
Oh, umetoa siri ujue. Ehe. Sawa.
Si hii ndio background check. Sasa moja, rule number 1, never outshine your master. I agree, unatakiwa uwe na akili ya I don't agree with everything from that book. Nimekisoma hicho kitabu, ninacho kwenye library yangu.
Okay.
Lakini moja ya rule alionayo Robert Greene anasema kwa wale unaowaongoza make sure wanakutrust wewe kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anaweza bila. Kwa hiyo ilitengenezwa hiyo myth kwamba mwenyekiti anasaidiaga chama, mtu mwingine hawezi kukifanya.
Ukifanya.
Na hiyo myth ni kwamba mwenyekiti sio kwamba anatoa hela zake mifukoni, anakusanya kwa wadau
Ambao wanachangia chama.
wanachangia chama. Sasa bahati mbaya zile hela wanazokusanya wadau walio wengi wao hawataki kuwa disclosed.
Aha.
Kwa hiyo labda kama amepewa milioni 500 au bilioni 1, akiwaletea milioni 200 mtasemaje? Kwani mlikuweko alikopewa? Alafu baadaye anasema hizi hela mimi nakopesha. Basi wale wamama wale wanaotaka viti maalum wanasema, "Hey, mwenyekiti, mwenyekiti, asante sana mwenyekiti."
Chama. Lakini na wewe si ulikuwa unapiga makofi kipindi hicho?
Ukimgusa hapo watu wanalia kabisa, "Ah, mwenyekiti anaonea, mwenyekiti hamna."
Ah, lakini kipindi hicho si na wewe ulikuwa unapiga makofi?
No, taratibu zinasema ile ni taasisi ya umma. CHADEMA inaendeshwa ni taasisi ya umma, ndio maana inapata ruzuku kutoka wapi? Serikalini. Kwa hiyo hata kama ikitokea kuna wadau wametoa, utaratibu unataka hizo pesa ziingie, ziwe kuwe na uwazi.
Transparency kwanza.
Si unanielewa?
Ndio.
Unarusha chopa wewe, kwa mfano wewe ni mwenyekiti unarusha chopa, unafanya mikutano. Huwezi kutoka hela zako mfukoni ukasema ninarusha chopa. Zipite kwenye vikao vya nini? Vya chama kama
Lakini kama ninazo.
unachangia.
Yaani lazima lizipitie kwenye chama.
Yani kwa mfano hata kama mimi hapa si mchungaji, naweza labda nimeguswa huku, labda nilikuta kuna uhitaji kule kanisani kwangu, wanahitaji labda kununua mic au gitaa.
Ndio.
Kama nimeamua kununua, Naweza nikanunua nikapeleka pale visajiliwe. Maana isije siku moja wewe umehama kanisa, unataka uhame na gitaa.
Ukaondoka navyo. Okay, okay.
Sio, unanielewa? Sasa kama kuna watu wametoa pesa, sisi zinapita kwenye kamati, zinapangiwa bajeti, zinaingia kwenye mfumo kusudi hata CAG atakapokuja kukagua zikaguliwe. Lakini huwezi kusema wadau walinichangia, unarusha chopa mwenyewe, walikuchangia shilingi ngapi? Wanakuchangia kwani kama wewe? Wanakuchangia kwa sababu ni kiongozi wa chama. Usingekuwa kiongozi wa chama usingekuchangia. Wanakuchangia kwa sababu umebeba dhamana ya wanachama. Kwa hiyo vitu vyote lazima viwe hadharani. Hivyo vitu havifanyiki.
Sasa.
Kwa hiyo hii dhana ya kusema, ndio ninasema kutumia Robert Greene kile kitabu sasa, ndio ile nguvu ile kwamba utasikia asipokuwa yeye haiwezekani.
Ndio.
Hamna bwana, nobody is indispensable in this world.
Okay. Mchungaji, uliongelea kuhusu tofauti kati ya hivi vyama viwili, lakini mimi pia ningependa sasa hivi kupata maoni yako kuhusu mustakabali wa nchi sasa hivi. Unaonaje? Sasa hivi kuna falsafa ya 4 R's. Sijui unaizungumziaje wewe kama mwanasiasa vile vile,
Kwanza nimewaambia Watanzania wengi baada ya kuhama mimi kutoka CHADEMA kwenda CCM. La kwanza Watanzania wanatakiwa wajue kwamba vyama vya siasa sio dini.
kwamba hutaki kuishika.
Ni platform za kuletea watu maendeleo. Lakini kurudi kwenye swali lako, mimi nilikuwa kipofu na sasa naona. Kama yule Paulo kabla ya hapo alikuwa anaitwa Sauli.
Wacha.
Alikuwa analitesa kanisa, lakini nuru ilivyomwangazia akaanza kumshughulikia, akaona.
Ndio. Akaona.
Sasa na mimi muda mrefu niliona, nilikuwa gizani. Na kwa bahati mbaya sana, we make decisions based on the information we have. Ndio maana unapokuwa darasa la kwanza ukiambiwa 1 kutoa 2 unaambiwa haiwezekani, na unajibu kwa ujasiri kwa sababu ndio taarifa ulizonazo.
Kweli kabisa.
Ukipanda darasa la juu unaambiwa kuna negative.
Negative.
Sasa na mimi nimepanda darasa la juu.
Juu. CCM ni darasa la juu.
Darasa la juu nimeona kwa upana, nimeangalia nchi kwa upana.
Ndio.
Ukienda kwenye 4 R's, tulitoka kwenye kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana. Watu walivyoingia Mama Samia kwanza walimuona kama mwanamke. La pili waliona kwamba nchi iko katika hali mbaya kiuchumi. Tulitoka kwenye pandemic ya COVID, uchumi duniani ulikuwa umeyumba.
Umeyumba.
Nchi ilikuwa haiajiri zaidi ya miaka 6, watu walikuwa hawajaajiriwa. Kwa hiyo you would expect kwamba hela zitakuwa hazipo mitaani kwa sababu watu hawajaajiriwa, mzunguko wa pesa, vyeo vilikuwa haviongezeki, uhusiano wa kimataifa, nchi ilikuwa imefungwa, mahusiano ndani ya nchi kulikuwa na hostility kubwa sana.
Mzunguko wa pesa. Ndio.
Alipokuja Mama Samia akaleta hizo 4 R's, akaweka mezani, akafungua kwanza, tukaanza kuongea. CHADEMA wakasema sisi ni chama kikubwa kikubwa cha upinzani ambacho kina mbunge mmoja kinaitwa kikubwa cha upinzani.
Sasa mbunge mmoja, lakini sikuna namna.
Akasema ACT wako wengi zaidi, ndio chama kikuu cha upinzani.
Sawa.
Let us be honest.
Sawa.
Unasikia? Mama akasema haina shida, nyie tutaongea na nyie peke yenu, leteni hoja. Tukamtuma Mwamba kule, yeye akaanza kuzungumzia mambo ya mboga na bilikanasi badala ya mambo ya msingi.
Lakini si ni haki yake mchungaji, no?
It was not for personal thing. Tukianza personality, vitu vya personal, hata mimi niliathirika personality na personal niliathirika.
Lakini aliathirika kwa niaba ya chama, yani
Watu kama kina Heche walipoteza nani? Walipoteza ndugu zao, walikufa.
ndio, nakumbuka.
Wenje alipoteza ndugu yake alikufa.
Yes, yes.
Wengine walikimbia. Sasa kama wewe unaenda pale badala ya kuzungumzia yale ya ujumla, kwenye hii harakati unakufaga watu. Sasa kama kila mtu akipeleka ya kwake, kwani Mandela mpaka si alitengana na mke wake?
Ndio.
Kwa hiyo priority hapa, kitu cha kwanza ni mambo ya taasisi, sio mambo ya kwangu.
Okay.
Yaani tuachane hayo sasa, mtasema namsema sana. Lakini ndio ukweli.
Tuendelee.
Akasema haya, leteni ya kwenu haya. Tunataka mikutano, akasema hiyo hapo. Tunataka maandamano, hayo hapo. Kimataifa akatufungua. Nakumbuka alicheza ile sinema ya Royal Tour.
Ndio.
Nilimsifu mimi kabla nikiwa CHADEMA. Watu walinitukana vibaya sana, walinirukia.
Okay. Kumbe hata ulivyokuwa kabla hujahama kuna mambo ambayo ulikuwa
Mimi jambo mazuri yakifanyika mimi ya sahihi nilikuwa nayasema. Nilitukanwa sana na wana CHADEMA, including everybody.
Hiyo sio hulka ya CHADEMA, lakini mimi sijawahi kuona sikumbuki, labda mimi hapa sasa.
Ukienda kwenye Google utaona sema
Yaani sio wewe tu, nasema yani kwamba sidhani kama hiyo ni hulka ya CHADEMA kusifia mambo ambayo yeah.
ambayo ni uchanga wa kisiasa.
Okay.
Kwa sababu tu pamoja na vyama tuna nchi ya kuijenga.
Ndio.
Nikaisifu ile Royal Tour. Sasa hizi 4 R's akafungua mama Ndani mtu tukaanza kufanya mikutano, tukaanza kurudiana, kuheshimiana tofauti na previous regime. Lakini kimataifa ukiangalia kwa mfano kwenye utalii, kabla mama hajaingia madarakani tulikuwa tunavutia watalii 900,000 na tulikuwa tunapata dola bilioni 2.6.
Ndio.
Mama ameingia madarakani, amecheza na ile tour, ame increase watalii wamefika 1,800,000, tunapata dola bilioni 3.8, zaidi ya trilioni kama trilioni 13. That's a huge amount of money. Ni mtu mjinga tu anaweza kubeza hiyo kazi ya mama. We are moving from wazungu wanasema an inch to the right direction is better than a mile to the wrong one. Uchumi ambao wakati mama anaingia ulikuwa unakuwa kwa asilimia 4.2. Tunavyozungumza sasa hivi uchumi unakuwa asilimia 5.6. That's the right direction. Uwekezaji, kituo cha uwekezaji kimesajili zaidi ya project zaidi ya 3,000. Ukienda kwenye matumizi ya mbolea, kabla mama hajaingia mbolea ya ruzuku ilikuwa chini ya tani 300,000. Sasa hivi ni zaidi ya tani 600,000. Mwaka huu ataleta,
Haya yote mchungaji ulikuwa unayajua kabla au baada ya kuingia huku ndo umeyafahamu?
mimi nimeyafahamu baada ya kuingia huku, lakini baada ya unajua mimi ni mtafiti.
Ndio.
Nilivyotulia sasa baada ya kuingia huku, maana kwanza walikuwa wanasema hivi Msigwa anaenda kwa atakuwa anaongea nini? Sasa mimi nimejibidisha kutafuta, mimi nasoma, najitahidi kusoma.
Sasa.
Najibidisha kama wao, mimi sio yule chawa wa kusemaga mama anaupiga mwingi. Mimi naenda kwa facts.
Okay.
Tunaposema mama ameupiga. Sasa hizi data nazozitoa waseme alivyoingia madarakani mama, vifo vya mama na mtoto, kati ya watoto 100,000 walikuwa wanakufa watoto 556.
Ndio.
Katika hii MM ya mama hii sasa hivi imepungua kutoka katika mama ile kutoka katika watoto wanaozaliwa 100,000 sasa hivi ni 104.
Mama ile. Oh wow.
Mama ametua maji, anamtua mama ndoo, anamtua kuni.
Ndoo kichwani.
Sasa tutakuwa ni wajinga kama hatuoni hiyo progress. Watu wanaanza kumlalamikia Uzanzibari wake. Mbona na mimi natoka Iringa na mwenyekiti mbona anatoka nani Machame. Hatuwezi kuendesha nchi kwa kubaguana. Eti kwa sababu ni Mzanzibari mwanamke tumbague. No, no, no. Kwa hiyo haya mambo, hizi takwimu nazozitoa zikataliwe kwa kama ni za uongo waseme, kama uchumi wa haukui waseme.
Okay.
Na mtaalamu mmoja wa mambo ya uchumi anasema utajiri wa nchi wa mataifa uko kwenye good governance, kwenye amani na kodi zinayolipika. Na huyu mama ameyafanya. Ukiangalia Dar es Salaam inavyojengwa hapa, everywhere inajengwa. Ukiangalia fedha za maendeleo ambazo zimeshuka kwenye mashule, tulikuwa tunahangaika na madarasa, sasa hizi hatuhangaiki nayo.
Ndio.
Ukienda kwenye hospitali, zahanati, vifaa tiba vipo. Sasa mtu anasimama hapa tena, nimesahau wakati ule mama anaingia madarakani, tulikaa vikao sisi tukasema mama lazima atashindwa na CCM tutaipiga, kwa sababu kulikuwa na miradi mitatu karibu minne, mitatu tulikuwa tunaita minne, tulikuwa tunaiona kama ni white elephant.
Ndio.
Kwa Kiswahili sisi tunasemaje white elephant? Yaani ni ambayo haitatekelezeka.
Ni kitu ambacho hakitegee.
Tulijua kwamba mradi wa bwawa la Nyerere hautatekelezeka.
Oh yes. Ndio.
Tuna challenge lakini hatuna majibu, umeme unakatika. Sasa hizi tunapozungumza mama ameendeleza yale mambo, sasa hizi zaidi ya megawati 700 zinaingia kwenye gridi ya taifa.
Zimeingia kwenye gridi ya taifa. Ndio.
Tulibeza SGR kwamba nayo ni white elephant, tunatumia hela nyingi. Saizi mpaka Dodoma, saizi kusafiri hapa kutoka hapa mpaka Morogoro ni saa moja. Imepunguza sana, imeongeza efficiency na imepunguza ucheleweshaji wa wenye haraka mpaka Dodoma, badala ya masaa 8 mpaka 9 unaenda kwa masaa 4. Usipotoa credit katika hii, there must be something wrong in your mind.
So wewe ndio.
Ukija kwenye ndege, kabla sijasahau, kwenye ndege Magufuli aliacha ndege 11. Mama ameongeza ndege 5. Haya mambo tulikuwa tunasema mama hata pani, kwa sababu yalihitaji pesa nyingi. Lakini sasa mama daraja la Busisi ile la kilomita 3 kule Mwanza.
Ndio.
Kuna hapa kazi tu meli ambayo ni kubwa East Africa
Inakuwa
nadhani itakuwa imeanza kuzunguka kule.
Ndio.
Sasa haya mambo yote haya tulijua hatoweza. Ametumia haya mambo yote haya kwa pesa kubwa. Lakini mwanzoni tulikuwa tunalaumu kwamba mama, serikali ya CCM inafanya vitu vya juu tu, vya chini havifanyi. Lakini ukienda kwenye pesa za maendeleo, kwenye umwagiliaji, kwenye vifaa tiba, kwenye miundombinu, you name it, unaeleza. Lazima labda uwe mvivu wa kusoma na kutafuta taarifa.
Kwa hiyo CHADEMA ni wavivu. Kwa sababu ndio unavyojaribu kuinsinuate, kwa sababu yani sisi ni sasa si ni maoni, ni observation kwamba umesema utakuwa ni mvivu kama huoni hivi vitu, na wao hawaviongelei.
I don't know. Sasa mimi sio CHADEMA, sasa mimi naongea kama CCM mimi. Wanataka kutuletea tabu kwenye nchi. Wanatakiwa nuru iwazukie kama ilivyonizukia mimi, ili waanze kuzungumza uzuri wa sisemi CCM imemaliza matatizo yote, lakini ukiangalia mambo iliyoyafanya CCM na mambo ambayo haijafanya ni mengi yaliyofanywa. Labda tatizo ni kwamba kuyatoa kwa watu na kuyaeleza kama ninavyoeleza hivi inaweza ikawa ni changamoto, lakini yako mengi sana. Lakini la pili, nimehoji hata kwenye mikutano. I happen kusafiri nchi karibu zote hizi Southern Africa.
Okay.
Sawa, kuanzia South Africa, Swaziland, Msumbiji, Angola, Botswana, kote huko nimeenda.
Ndio.
Na hizi zinazotuzunguka. Wanaposimama wanasema nchi maskini na nini na nini, wanalinganisha na nani?
Kwani nyie ulivyokuwa nao, ulivyokuwa mnasimama, mlikuwa mnailinganisha na nani?
Watutajie nchi. Walikuwa wanalinganisha na Uingereza au na Tiger Economy. Wanasahau kwamba Waingereza na Waulaya wengi majumba yale na mito ile unayoiona ile mifereji ile walituibiaga huku.
Aha.
They used us to make their country big. Sasa sisi tumemuibia nani? Sisi tumewahi kucolonize. Maendeleo ni gradual. Of course kuna changamoto, siwezi kusema kuna watumishi wengine ambao sio waaminifu, wengine ni wezi. Sasa sisi wanasiasa ndio wajibu wetu kumsaidia rais kwamba tuwapigie kelele wezi hao, fedha ya umma itumike vizuri.
Sawa.
Kama hivi madarasa sasa hizi sio issue. Vifaa tiba, kwa sababu tulikuwa tunapiga kelele kwamba oh, wamama wanajifungulia chini, hiyo ajenda unaiona ipo. Sasa Mama Samia amemaliza ajenda zote, imebaki sasa kuokoteza. Si unaona wanalialia, oh, wakuu wa wilaya wanaingilia chaguzi. Sasa wakuu wa wilaya si wanalinda amani, kama kuna shida moja anasema wameweka migambo. Sasa kama wameweka migambo, si anataka kusiwe na shida. Wewe wakiwepo migambo kuna tatizo gani?
Kwa hiyo ushauri wako wewe kwa CHADEMA sasa hivi as an outsider, au niseme tuwatoe CHADEMA maana tusiwe personal, kwa vyama vya upinzani sasa hivi, ushauri wako ni nini?
Vyama vya upinzani, tunahitaji vyama vya upinzani ambavyo ni serious, virudi kwenye drawing board. Sasa hivi wamepoteana, wamepoteza trust, hawana agenda, hakuna kinacho appeal kwa watu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hicho kinacho appeal kwa watu hakipo, lazima warudi kwenye drawing board. Sio vibaya kuretreat.
Okay.
Kwa hiyo mwaka huu wasaidie tu kumfanya Dr. Samia Suluhu aendelee kuiongoza nchi na utengamano na amani.
Okay.
Tusaidiane.
Unadhani Lissu anaweza akakubali kitu kama hicho?
Akishawishiwa vizuri, inategemea na you touch the right button maybe, sijui, lakini inategemeana.
But there's a button.
There's a button.
There's a button.
Yeah, it depends on how you touch it.
Okay.
Lakini Lissu wengi wamemjaji sivyo alivyo, mimi namfahamu. Sivyo alivyo ambavyo watu
Ndio. Watu wamemjudge vipi?
wanamuona kama ni mtu ambaye hawezi kusikiliza, kama hana hoja, lakini it's not true. Yeah, inategemeana umemgusa vipi.
Wapi?
Kwa hiyo mimi niseme kwamba vyama vya upinzani virudi kwenye drawing board.
Ndio.
Na dalili zinaonyesha kabisa kwamba
Mwelekeo uko vipi?
mwelekeo uko vipi, hawana hiyo.
Sawa. Tuhitimishe.
Yes.
Tutarajie kipi kutoka kwa Mchungaji Peter Msigwa katika safari yake ya kisiasa, hasa sasa hivi tunapoelekea katika uchaguzi mkuu? Kuna namna labda tunaweza tukakuona umegombania ubunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi au matarajio? Yani hebu tuseti, tutayarishe kisaikolojia kidogo ili hata tukikuona tusishtuke.
Kwanza kabisa nimesema Chama cha Mapinduzi kina taratibu zake na kina tofauti kabisa na CHADEMA.
Ndio.
Nilivyokuwa CHADEMA, CHADEMA ilitoa tamko kwamba wanaotaka kugombea nafasi ya ubunge na udiwani wajitokeze. Lakini kwenye Chama cha Mapinduzi kuna muda wake maalum, huwezi kuanza kujitokeza wakati alochaguliwa au kiongozi yuko madarakani. Natambua kwamba chama kimesema fomu inayo moja tu ni ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini wengine wote hakunaga cha kusema ni fomu moja.
Ndio.
Sasa kwamba nitagombea au sitagombea, tutajenga daraja tutakapofika kwenye mto.
Sawa, basi mimi naomba nikushukuru mchungaji, kwa kweli imekuwa ni wakati mzuri sana, nimejifunza mengi, lakini naweza nikasema tu nimeshawishika na uthubutu wako.
Asante sana. Nashukuru sana.
Na natumai kwamba Watanzania wengine pia watakuwa na jambo ambalo wameondoka nalo.
Nashukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Sawa jamani, wapenzi watazamaji na wasikilizaji, huu ndio ulikuwa wakati wetu na Mchungaji Peter Msigwa kwenye special edition ya siasazetu. Kwa jina naitwa Carol Ndosi, nawashukuru sana na tukutane tena kwenye kipindi kijacho.